Hello Tanzania, naitwa Tom Machupa, winga tele za mwenye mbio misiri ya farasi mwenye kichaa. Assalamu alaikum. Na kushukuru kwa kuendelea kuiamini na kuitazama Mpenja TV hapa YouTube. Asante. Kama bado huja subscribe, subscribe sasa ili uwe wa kwanza kupata yote tunayokuwekea. Pale Instagram tunapatikana kwa jina la Mpenja TV. Kote huko tunakuwekea habari kwa masaa 24 ya siku, siku 7 za wiki, usiku na mchana, yote yatakayotokea kaskazini, kusini, mashariki, hata magharibi, tuko tayari kukuwekea. Yawe ya kitaifa ama kimataifa, sisi hatulali. Tunahakikisha wewe mtazamaji wetu unakula chakula kilichopikwa vyema na uweledi mkubwa. Nikukumbusha tu jana Young Africans walikuwa wanatamatisha katika safari ya kuelekea makundi ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo kwa msimu uliopita Young Africans walitoka hatua ya robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns, na msimu huu sasa wako kwenye kinyang'anyiro hicho tena na tayari wamefuzu makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kuichabanga CBE goli 6-0. Mchezo wa awali uliopigwa Ethiopia, Yanga walishinda goli 1-0, goli la Prince Mpumelelo Dube. Lakini jana mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama ndio alikuwa mtu wa kwanza kufungua ukurasa wa magoli. Clement Mzize, moja kati ya mashine kubwa kabisa Yanga pale, kijana ambaye ni zao la Tanzania, akaweka goli la pili. Stefan Azizi Ki mwamba wa Ouagadougou akaweka goli la tatu. Mtiririko wa magoli ukaanza kushuka mfululizo, Duke Abuya na baadaye tena Azizi Ki akaweka tena goli jingine. Sasa wakati mchezo huo unaendelea katika channel ya Azam TV, moja kati ya channel ambayo inaonyesha vyema kabisa michuano mbalimbali, na jana mchezo wa Young dhidi ya CBE, mtangazaji alikuwa Baraka Addison Mpenja, mwamba wa Umalila kabisa, fahari ya Itete, chuma kwelikweli, sauti ya radi, ndio alikuwa anatangaza mchezo huo. Moja kati ya siku ambayo alitangaza kwa bashasha, alitangaza kwa nguvu kubwa, lakini pia kwa ubunifu mzuri kabisa. Kama ambavyo unajua mwamba wa Umalila hana mashaka kabisa kwenye swala la kutangaza michuano hii ya kimataifa, hususa linapokuja swala la timu ya Tanzania kufuzu hatua ya makundi. Nikujuze tu kwamba kwenye ukurasa wa Azam TV dakika kadhaa zilizopita wameposti story ya Mpenja kuhusu magoli ya Yanga. Baada ya mechi kumalizika, Azam TV wakaweka clip ya kumuonyesha Baraka Mpenja akiwa anapita kukagua nyavu, lakini pia akizungumzia namna ambavyo alitangaza magoli hayo. Na wakati clip hiyo inarindima vizuri kwenye page hiyo ya Azam Sports TV kabisa, Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said alikuja pale akacomment akaandika great performance kwa Baraka Mpenja, kiwango kikubwa sana kilichonogesha na kuipa ladha mechi hii ya kihistoria, na kupongeza sana kaka yangu Baraka Addison Mpenja. Na Mpenja kwa moyo mkunjufu na burudani na furaha kwelikweli akaandika, President wa Yanga Engineer Hersi Said, nilipopokea kwa unyenyekevu mkubwa mno pongezi zako mkuu, umenitia moyo kiongozi wangu, Mungu akubariki sana. Wengine wakashuka kwenye comment hapo na kuonyesha namna ambavyo walivutiwa na kazi kubwa ambayo alifanya mwamba Umalila Fahari ya Itete, sauti ya radi Baraka Addison Mpenja jana akitangaza goli 6, goli la sita ambalo alikuwa akiuliza mara mbili mbili, tena tena Boka tena Mayday tena Azizi Ki akaweka na akawaita Yanga ni wauaji, Yanga wakatili, Yanga wana roho mbaya wanapokuwa uwanjani, chini ya Miguel Gamondi. Goli 6-0, wanachukua milioni 30 kwa mara nyingine tena. Walichukua milioni 30 pale Chamazi dhidi ya Vital'O ya Burundi, wanachukua milioni 30 pale visiwa vya Karafuu, New Amaan Complex Zanzibar. Tena za mama hawaziachi. Hao ni Young Africans ambao wameshafuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kazi kubwa iliyofanywa na Baraka Addison Mpenja imesababisha watu wengi kwenye comment kuandika na kumpongeza kwa juhudi kubwa za kutangaza. Kama ambavyo unajua mpira, licha ya kwamba burudani yake ni uwanjani, lakini kwa wale wanaoangalia kwenye TV na kusikiliza kwenye radio, basi wanapata burudani kutokana na mtangazaji anavyonogesha. Huyo ni Baraka Addison Mpenja, mwamba wa Umalila. Mimi naitwa Tom Machupa, winga teleza, mwenye mbio misiri ya farasi, mwenye kichaa. Asante kwa kuendelea kutuamini sisi Mpenja TV.